Ndo aliyokuwepo golini na kufungwa hata goli moja. Kwa hiyo Simba hatuna uhaba huo. Kuhusiana na goalkeeper tuondoe shaka, tutumbukize imani. Goalkeeper tunayo hiyo kanuni na nini, hayo mambo yataisha. Hatuwezi kusajili mchezaji au tukaambiwa achezi, hakuna. Unajiuliza achezi kwa sababu gani? Kanuni gani? Kwamba kipa mzuri kuliko wengine, au labda kwa kuwa tumempa jina la Jakutai, ana viashiria vya kudaka hatari vyote, akiona inakuja hivi ananusanusa na anadaka, ndo wanaogopa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajua tu atakuwepo, watake wasitake, lazima atakuwepo golini. Lakini kwa kuanza Ali Salim nalo sio jambo baya
Endapo ikitokea hatocheza, mna imani na Ali Salim?
sana. Amani kubwa tu, imani tulishaanza kumpa mapema tu. Mapema tu amecheza mashindano ya klabu bingwa, hata hao wengine hamna alocheza klabu bingwa yale. DRC kacheza Luza, yule kacheza klabu bingwa na akafanya vizuri. Wydad wako nyumbani kwake, wana uwezo wa kushinda tano ngapi, lakini kwa Ali Salim walipata moja tu la yeye mistake yake ndogo tu. Kwa hiyo ina maana na hapa alikaa hapa hakufungwa na Wydad. Tofauti na wengine walokuja hapa wamefungwa mpaka na Marumo. Ali Salim hakuruhusu goli. Ina maana ni mzuri na ambaye tunajua kwamba unajua Simba kila tunayozalisha bidhaa tunayozalisha lazima iende mjini. Alikuwepo Peter Manyika, aliaminiwa kwenye mechi ya watani pia. Kwa hiyo hiyo wala kuna wasiwasi juu ya Ali Salim.
Yes. Msimu uliopita Simba ilisajili wachezaji wenye quality kubwa kama kina Nelson Okwa, Victor Akpan na wengineo, lakini hawakuingia kwenye mfumo. Msimu huu Simba wameongeza watu kweli kweli. Je, haiwezi kuyakuta kama ya msimu uliopita?
Ile hatujasajili wachezaji wazuri. Tulisajili wachezaji wazuri ni baadhi. Nelson Okwa alikuwa ni mchezaji wa kawaida sana. Akpani alikuwa mchezaji wa kawaida sana. Ndio maana viongozi sasa hivi nimewasifia kwelikweli. Sio mimi na mashabiki wote wamewasifia viongozi sana walichokifanya, kwa sababu mchezaji asajiliwi uchochoroni, unamuona. Umeona? Kwa hiyo Akpani tulikuwa tunamuona wakati yuko Coast anacheza, ni mchezaji wa kawaida, lakini kwa ukubwa wa Simba sasa hivi sio tepu ya ile. Ndio maana leo hii Simba tumesajili sana ma MVP, sijui huyu MVP wa wapi weka, huyu wa wapi weka. Ndio maana tunasema sasa hivi Simba hii ya sasa hivi unaona Luis Miquissone na Clatous Chota Chama, lakini bila kumsahau Saido, Haubil Kramo, Wilson Onana. Watakapoamka asubuhi kila mtu anamuomba Mungu, kocha ampange. Anakuwa anaomba Mungu wake, kocha atanipanga mimi. Kila maana kila ukimpanga moto, kila utakayempanga moto. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kwenye Simba hii ni raha ya wana Simba, ndo tulipokuwa tunataka. Unajua kwenye klabu bingwa tumeishia kidogo tu kuvuka pale robo finali. Sasa Mo akasema haiwezekani, dhamira yake lazima aitimize. Akasema nifanye nini ili tuvuke hapa kwenye robo, hatupataki. Kwa hiyo ili tuvuke robo lazima tusajili wachezaji wengine wenye quality nzuri, na kweli leo wamesajiliwa wachezaji wenye quality nzuri kuhakikisha kwamba Simba inaenda kama kwamba tunataka tukacheze ligi nyingine. Maana kusajili huu tuliofanya waliofanya viongozi sidhani kama wa ligi hapa. Huu usajili wa ligi ya tofauti kabisa, kwa sababu kikosi kile hapa sidhani kama tutakuwa na mpinzani.
MZARAMO umezungumzia ma MVP, lakini Onana pia alikuwa MVP wa kule Rwanda. Wanasema ligi ya Rwanda si bora sana na manake hamna kitu kikubwa sana cha kujivunia.
Wasingemfurahia Haruna Niyonzima Fabregas. Kama wanasema hivyo, basi Haruna Niyonzima angekuwa sio chochote.
Kwamba ametoka kwenye ligi ambayo si bora.
Angekuwa sio chochote. Sisi tunakwenda tunachukua wachezaji wazuri. Kama si bora atawaonyesha hapa kwa vitendo. Haruna Niyonzima alikuwa mbaya?
Alikuwa mzuri.
Si ndio alikuwa fundi hapa? Au sio? Sasa kwa nini useme yule anatoka kwenye ligi sio bora? Ina maana hayo ni kunaniu tu. Mwangalie Meddie Kagere alikuwa sio bora? Tukae wajue, wakae wajue. Kwa hiyo tunakwenda mbele hivyo. Ndio maana wao sasa hivi sie tunaachana na hao, kwa sababu wao sasa hivi sio wale watu wa kwenda kumnunua mchezaji, watu wa kwenda kuokoteza wachezaji. Kwa hiyo sisi wachezaji tumenunua wenye quality nzuri, tunasubiria Simba Day watu wawaone wachezaji wao.
Hata wao pia wana quality nzuri. Mtazame mtu kama Max Nzengeli, Skudu, na wengine.
Nikikuuliza Skudu katoka timu gani, nadhani utaniambia Marumo.
Yes, Marumo, South Africa.
Marumo kashuka daraja kisa Skudu Makudubela.
Kwani Skudu amesababisha kushuka?
Kashuka daraja kisa Skudu Makudubela. Marumo amecheza mechi 22 Skudu. Amepiga assist 2 na goli 2. Kama angepiga goli 15, 16, yule huenda asingeshuka daraja Marumo.
Lakini tunauona ufundi mpira umo ule. Ulimtazama
Sasa ukiwa na assist 2 Na goli 2, wewe uko wapi? Mpira ushaisha, yule alikuwa enzi hiyo. Kama yule utasema hivyo na Morrison, si utasema na yeye fundi? Sina Morrison alikuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo bora yupi sana Morrison na Skudu? Morrison na Skudu. Kwa sababu Skudu ndo mwalimu wa Morrison.
Hapana, wamecheza wote tu huko na huko kote wamecheza. Tusie yale mavanga sijui manini. Kama unataka kuchekesha na nini, hiyo burudani ya kurukaruka majoka, kukata viuno, uende kwa Skudu. Si unawaona au hujaona wameposti kwenye peji yao? Wameinama, wamebongoa, wanakata viuno, mara wanapandisha na chupi na nini, ndo hao. Lakini sisi hayo mambo hakuna, sisi tunakuja kwenye mpira. Makudubela alikuwa zamani. Huyo Zengeli nikikuuliza katoka timu gani hata wewe uniambie.
Sio sasa. Mbappe wa Kongo yule.
Wamemnunua timu gani? Wamemnunua timu gani?
Unajua wao sasa MZARAMO. Sasa MZARAMO kuelekea Simba
Unaona sasa. Mbona nani, mbona Onana umesema kanunuliwa?
Onana wao wamesema ametoka ligi ya Rwanda ambao si bora sana ukilinganisha na ligi yetu.
Katolewa kwenye timu.
Kwenye timu.
Huyo Zengeli katoka timu gani?
Zengeli, Mbappe.
Katoka timu gani?
Tutauliza wenyewe.
Mbappe si wanasema hata nani, hata
Sasa alimpa Mbappe ubora.
Molinga walimuita Falcao.
Falcao.
Sasa hatutashangaa huyo Mbappe bwana. Au hujui kwamba walikuwa na Patrick Sibomana PS Machine walimuita? Wanaitanaga tu hao. Hayo majina wanaitanaga, mwisho wa siku unaona hamna kitu.
Alafu mwisho wa siku Mdaka Mishale lakini bado yupo MZARAMO.
Sisi tunawaambia sasa.
Nakukumbusha MZARAMO, Mdaka Mishale bado yupo.
Kweli nimemuona.
Misimu miwili mmekosa.
Kweli nimemuona Mdaka Mishale yupo, lakini wakati ule sisi anadaka mishale, sie tukawa tunarusha uchelewa.
Yeah.
Lakini sasa hivi Kibu kapata dawa, kumbe urushe mkuki hauoni. Kwa hiyo mishale tena haturushi, watu wanarusha mikuki tu.
Yule Kibu yule.
Kibu ye mwenyewe au umesahau?
Nakumbuka aliwadumbua kwenye ile mechi ile.
Ndo mkuki ule. Kwa hiyo ina maana haturushi tena mishale. Dawa yake tushaipata mkuki, na sasa hivi tumepania kumpa zawadi Mama Samia Suluhu.
Zawadi ya nini tena MZARAMO?
Zawadi, unajua Jakaya alipokea goli 5 kama unakumbuka.
Goli tano nakumbuka.
Sasa huyu akupokea, kapokea mbili. Mbili, kazi kubwa anayofanya Mama Samia, angalia kazi iendelee, madaraja yanajengwa. Sasa hivi kuna watu wametoka huko. Umeona kama nani rafiki yangu Salimu Abdalla Mhana yuko Oman. Anaishi huko huko, kaja huku kaona Ubungo, kaona sijui wapi Tazara Mfugale, wapi na wapi, akasema aisee, hii Tanzania hatari. Kazi kubwa anayofanya kazi Mama Samia Suluhu, anatakiwa apewe zawadi na yeye. Kwa hiyo zawadi ni kuhakikisha kumpiga Utopola goli za Oloya, kwa sababu kazi yake kubwa za Oloya, kilichomkuta Oloya ndio inatakiwa kimkute Utopolo, iwe zawadi ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa na MZARAMO. Kuelekea Simba Day naona kasi ya tiketi imekuwa kubwa sana. Hapo nazigawa MZARAMO. Mbona? VIP ngoma imeisha mapema kabisa.
Sio imeisha, Platinum imeanza kuisha, haijawahi kutokea VIPA haraka haraka.
Kwa sababu mzunguko umepungua.